Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Yes bwana, mambo vipi mtu wangu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Naweza nikasema moja kwa moja leo hii ikiwa ni mapema zaidi tuliweza kupata taarifa ya kifo cha mke wa Babu Tale ambaye ni meneja wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Hamisi Tale Tale, lakini pia vile vile mke wake akifahamika kwa jina la Shami. Na hivyo basi taarifa hiyo ilikuwa ni huzuni kubwa zaidi, lakini pia vile vile taarifa hiyo iliweza kuwaumiza watu wengi, hususan mastaa. Tumeweza kuona kila mmoja akizungumza vile ambavyo alikuwa akimfahamu Shami, lakini pia vile vile wanavyomfahamu Babu Tale. Ni moja ya familia ambayo kiukweli ilikuwa ikijitolea zaidi kwenye kila jambo ambalo ilikuwa ikifanya, lakini pia vile vile ikiendelea kukumbusha kwamba mwaka jana katika birthday ya Shami mwenyewe waliweza kujitolea na kuweza kusaidia watu ambao hawakuwa na uwezo, yeye na mume wake Babu Tale. Kwa hivyo naweza nikasema kwamba leo hii tumeendelea kuona kwamba familia nzima ya WCB ikiwa katika majonzi mazito zaidi ya kuweza kumpoteza mama, dada. Naweza nikasema hivyo kwa sababu Shami anasimama katika kila idara, na hivyo basi Mwenyezi Mungu ameweza kumpenda zaidi na sasa Shami hatupo naye tena. Lakini moja ya vitu ambavyo vimeendelea kuchukua headlines kubwa ni pale ambapo mastaa mbalimbali wameendelea kuposti kupitia akaunti zao mbalimbali za Instagram. Na hapa naweza nikasema kwamba tukiona kabisa kwamba Bibi ZARI the Boss Lady ni moja ya mwanamke ambaye kiukweli alikuwa na ukaribu wa zaidi na Shami. Wengi wanaweza kuwa wanajiuliza hilo, lakini naweza nikasema kwamba ukaribu huo ulikuja pale ambapo tunatambua kabisa kwamba Babu Tale mwenyewe aliwahi kutoka katika mitandao ya kijamii na kujinasibu na kusema kwamba Zari ni mwanamke ambaye anamuheshimu sana na wanaheshimiana sana. Hivyo basi ilikuwa ni jambo rahisi zaidi kuona Shami na ZARI the Boss Lady wakiwa wana ukaribu pia. Pia vile vile naweza nikasema kwamba katika harakati za Shami tunatambua kwamba Shami ni mwanamke ambaye alikuwa akipambania maisha kama vile ambavyo Zari amekuwa ni mpambanaji na mjasiriamali katika harakati za kuweza kuona anazidi kupata kipato chake cha kila siku. Moja ya vitu hivyo naweza nikasema kwamba Zari ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ambayo ni Insta story na kusema kwamba pole sana Babu Tale, na hivyo basi anajaribu kuvaa uhusika wa Babu Tale lakini inashindikana. Yeye amesema pole sana Babu Tale na kuweka emoji pale ikiwa inaonesha ni emoji ya kuhuzunika. Lakini pia vile vile akaweza kuposti picha nyingine ambayo ikimuonesha yeye akiwa na Shami mwenyewe, na anaelezea hisia zake na kusema kwamba ni jambo ambalo kiukweli linaumiza sana, anashindwa kufikiri, je, watoto wameweza kuacha na nani? Watoto wadogo zaidi bado walikuwa wakihitaji malezi ya mama na baba, lakini leo hii mama amekwisha ondoka. Kwa hivyo ni jambo ambalo linaumiza sana. Na hapa naweza nikasema kwamba Zari anaweza akawa amehusia kitu ambacho kiukweli ni cha msingi zaidi, kwa sababu Shami yeye amefariki na jambo hilo haliwezi kukwepeka na pia vile vile halipingiki, ili hali kwamba tumeona kuna wazazi wengine wanashindwa kutoa malezi kwa upande wa watoto wao kwa maana ya baba na mama. Hivyo basi tunaona familia zinakuwa zinatengana, lakini hii inakuwa inaumiza zaidi pale ambapo mtu humuoni tena. Kwa hivyo Babu Tale anakuwa katika wakati mgumu zaidi. Hivyo basi Zari anaendelea kumwombea marehemu ili aweze kupumzika kwa amani. Lakini pia Zari hakuishia hapo, anasema kwamba mama amefariki na maumivu mazito yanakuwa kwa watoto na baba. Lakini pia vile vile Shami ameweza kuacha mtoto ambaye ni mdogo, hajaweza kutimiza hata miaka 3. Mama ameondoka, hana tena maisha. Na hivyo basi anasema kwamba tuendelee kumwombea, lakini pia vile vile tuweze kumwombea Zari ili aweze, ikiwezekana, ili aweze kuja kuungana na Babu Tale katika kuweza kumpumzisha Shami katika nyumba yake ya milele. Kwa hivyo hapa naweza nikasema kwamba moja kwa moja kuna uwezekano mkubwa pia vile vile wa Zari wa kuweza kuja nchini Tanzania ili aweze kuungana na familia nzima ya WCB, kwa sababu tunatambua ukaribu alionao Babu Tale pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini pia vile vile tunakumbuka kwamba Zari ni moja ya watu ambao wanaheshimiana na wana ukaribu zaidi na Babu Tale. Lakini hakuishia hapo. Zari inaonyesha moja kwa moja kwamba jambo hili limeendelea kumuumiza zaidi, na anasema kwamba atamisi sana Shami, na hivyo basi Mungu azidi kumpumzisha kwa amani na kila kitu kitaendelea vyema, na wao wataendelea kuchukua jukumu la kuwa kama mama ili waweze kuilea familia vyema ya Babu Tale. Kwa hivyo ni jambo ambalo linaumiza kiukweli. Ukijaribu kufikiria maneno ambayo ameyazungumza Zari ni maneno ambayo yanaumiza Sana kama ambavyo wewe mwenyewe mtazamaji unaendelea kuona katika picha hizo ambazo ZARI the Boss Lady amekwisha ziweka katika Insta story yake, na hivyo ni jambo ambalo kiukweli Zari ameamua kuungana na Babu Tale na kuendelea kutoa pole na mchango wake. Kiukweli mimi naweza nikasema kwamba inaonyesha moja kwa moja alivyoguswa kwa namna hivyo msiba ambavyo umetokea. Kiukweli kila mmoja nimejaribu kupitia, kila mmoja msiba umemhuzunisha sana, na hivyo basi ni jambo ambalo inaonekana kwamba kila mmoja hakuwa amelitarajia, lakini mwisho wa siku tunaweza tukasema kwamba Mwenyezi Mungu ambapo anaamua kuchuma matunda yake, basi hakuna ambaye anaweza kupinga. Pia vile vile tunakumbuka na kusema kwamba kifo ndio njia pekee ya mwanadamu ya kuweza kukutana na muumba wake. Hivyo basi Shami ameelekea katika kutimiza ile agano ambalo la kila mmoja, kila nafsi itaonja mauti. Inna lillahi wa inna lillahi rajiuni. Lakini pia vile vile tuendelee kumwombea Babu Tale ili aweze kuwa mstahimilivu katika wakati huu mgumu kwake.